Ili kuondoa mtafaruku kwa baadhi ya wanunuzi ambao wamekuwa na dhana fulani kwamba shirika ndio linachelewesha upatikanaji wa hati.
Utaratibu uliowekwa kisheria ndio una mlolongo mrefu kidogo, ndio unaosababisha ucheleweshaji. Shirika lenyewe sisi kama shirika hatucheleweshi, lakini utaratibu wa sheria, fikiria, ukimaliza lazima usajili unit plan. Baada ya kusajili unit plan ufanye uthamini. Baada ya uthamini sasa ndio nyaraka sasa ziweze kuwasilishwa kwa halmashauri kwa kuanza mwanzo sasa wa matayarisho. Sasa ujue hapo ndio tumeenda kuingia kwenye zile siku 14 kwa halmashauri, siku 14 kwa TRA, siku 14 kwa
TRA, ardhi.
Wizara ya Ardhi ndio uje kupata hati. Sasa mlolongo huo uliowekwa na sheria ndio unaosababisha ucheleweshaji. Na nikienda mbali, shirika ili tuweze kupunguza hii, tumeshapeleka mapendekezo yetu Wizara ya Ardhi ili ikiwezekana marekebisho, sheria ifanyiwe marekebisho. Na ukiangalia hizi ofisi zote tunakopeleka haziko mahali pamoja. Nikitoa mfano, tunapaswa kumwandalia mnunuzi ambaye yuko kwenye manispaa ya Ubungo au yuko manispaa ya Kigamboni. Unalazimika uende kwanza Kigamboni au uende Ubungo kule Mloganzila, urudi sasa kutoa hiyo baada ya malipo yote yakikamilika, uipeleke makao makuu ya TRA upate tax clearance, uibebe sasa uipeleke Wizara ya Ardhi. Kote kuna siku 14, kuna hiyo sasa kwenda kufuatilia na ku line up kwenye foleni. Kwa hiyo shirika la nyumba, mlolongo uliowekwa na sheria ndio unasababisha kuchelewa kwa hati na sio shirika la nyumba lenyewe.
Na sheria lazima ifuatwe.